Jina naitwa Mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Martin Nyambala, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Shinyanga. Wito wangu kwa wananchi, kwanza tuhakikishe kwamba majengo yetu yako salama, iwe ni katika nyumba tunazoishi au katika majengo yetu ya biashara au katika maeneo yetu ya kazi, kwa maana ya kwamba yamekaguliwa, yana mifumo mizuri na imara ya umeme, yana mifumo mizuri na imara inayofanya kazi ya kuzima moto. Kuna vizimia moto ambavyo vinafanya kazi kulingana na matumizi ya majengo husika, lakini pia wakazi wa majengo husika wanahakikisha kwamba wana elimu ya kutumia vifaa hivyo na elimu ya kujiokoa pale ambapo inatokea changamoto au inatokea ajali ya moto. Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea na ujenzi katika maeneo mbalimbali, wahakikishe kwamba ramani zao zinawasilishwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mujibu wa sheria, ili ramani hizo ziweze kukaguliwa na ushauri uweze kutolewa na ule ushauri uweze kuzingatiwa. Na la mwisho, pale ambapo inatokea kuna dharura ya moto, basi wananchi wanakumbushwa katika hatua za mwanzo kabisa ambazo wanapaswa kuzichukua ni kupiga namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 114 ili waweze kupata msaada, pamoja na hatua ambazo wataendelea kuzichukua. Lakini kuwasiliana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jambo la muhimu kati ya mambo ya muhimu sana ambayo mwananchi anapaswa kuyachukua pale ambapo anapatwa na janga.
Labda sasa tuje upande wa maeneo yetu ambayo tunamoishi mitaani, huwa kuna maeneo yanabaki wazi kwa ajili ya uokoaji inapotokea janga la moto, lakini sasa hivi tunaona baadhi ya maeneo yanazibwa. Una ushauri gani kuhusu tatizo hili?
Kwanza hili linaanzia kwenye mipango miji. Wenzetu wa mipango miji tunaamini wanachukua tahadhari, wanachukua hatua kuhakikisha kwamba mitaa yetu zimeachwa njia kwa ajili ya shughuli za dharura. Kwenye mitaa, katika uandaaji wa ramani za mipango miji, zinapaswa kuachwa njia ambazo zinaruhusu gari ya dharura kwa maana ya fire tender, gari ya zimamoto, lakini pia hata ambulance na magari mengine yanayoweza kutoa huduma katika maeneo hayo, kuhakikisha kwamba yanafika katika kila jengo. Lakini sasa kumekuwa kuna kasumba moja ya wananchi ya kuto kuzingatia hizi hatua au kuto kuzingatia haya maelekezo ambayo yanakuwa yamewekwa katika taratibu za mipango miji. Unakuta mwananchi ameziba njia, au njia ilikuwa inaweza kutosha kupita gari kubwa la zimamoto, lakini imekuwa nyembamba. Sasa iwapo litatokea tatizo katika eneo hilo, na yapo maeneo mengi tunayaona, unaona kiasilia ilikuwa ni barabara ya kwa ajili ya dharura, lakini imezibwa. Mtu kaweka geti lake pale, au mtu kaingia kabisa, unaona kiasi kwamba hata gari ikitokea kuna tatizo, gari haiwezi kupita. Kwa hiyo tunawataka wananchi kuzingatia taratibu za ujenzi ambao ni salama, kwa maana ya kuhakikisha kwamba njia nyumba zote zinafikika na huduma za zimamoto na uokoaji pale inapotokea tatizo, lakini pia sio zimamoto na uokoaji tu, na huduma nyingine za dharura. Lakini pamoja na hilo, tunawashauri wananchi kwa mujibu wa sheria ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na pamoja ikisoma pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2021, inapaswa kila ramani ya nyumba iwasilishwe Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya kukaguliwa na kutoa ushauri wa kinga na tahadhari. Sasa ramani inapoletwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, katika vitu ambavyo vinaangaliwa ni pamoja na uwezekano wa gari la zimamoto na uokoaji kuifikia nyumba husika au jengo husika pale inapokuwa kuna dharura ya moto au dharura nyingineyo. Sasa yale mambo ambayo tunayashauri yasipuuzwe.
Naitwa Mgeta Majura Benado, ni mhandisi wa matengenezo. Ukiangalia miongozo yetu sisi inasema mteja kila anapohitaji kuongeza jambo fulani au kitu fulani kwenye nyumba yake ambacho awali hakuwa nacho, anapaswa atupe taarifa. Lakini sasa imekuwa ni mazoea kwa wateja wengi, wanaongeza bila sisi kupata taarifa, na wakipata hitilafu basi wanarudi kwetu, kitu ambacho sio sahihi sana.
Na vile vile hii miundombinu yetu hii ya ndani ya nyumba inatakiwa kukaguliwa mara kwa mara. Kwa hiyo wasipoikagua mara kwa mara, naye ni changamoto nyingine. Kwa hiyo tuwashauri tu wateja wetu wao wanakagua miundombinu yao mara kwa mara kwa mafundi wale ambao wamesajiliwa na EWURA ili ile miundombinu yao iwe salama. Kwenye issue ya waya hapo sasa, hiyo ni changamoto kwa sababu wazalishaji kwanza wamekuwa wengi. Unajua huyu ndo ana standard, huyu ana standard. Ndio maana tunawashauri sisi watumie wakandarasi waliosajiliwa na EWURA. Hili likitokea, huyo mkandarasi tutamuuliza alipata waya kutoka wapi. Kwa hiyo tunawashauri sana wasitumie vishoka, watumie wakandarasi waliosajiliwa na EWURA.
Turudi upande wa pili, baadhi ya wananchi sasa hivi wameanza kuchangia uharibifu wa miundombinu ya TANESCO, mfano nguzo, mtu analima chini ya njia za umeme. Hii nayo unazungumziaje?
Hii ni changamoto kidogo. Changamoto kidogo kwa sababu nadhani hii ni elimu tu kwa wananchi, haijasambaa sana.
Na
Kwa sababu ukiweka nyumba au kulima chini ya miundombinu ya TANESCO unakuwa na riski kubwa. Kuna wakati nguzo zetu zinadondoka, kuna wakati waya zinadondoka, zinaanguka chini. Kwa hiyo sisi tuwashauri wawe pembeni ya laini zetu. Kama ni kujenga, ajenge mita 10 toka kwenye hizo laini, atakuwa salama. Lakini anayejenga chini ya laini, huyo anakuwa kwenye riski kubwa. Kwa hiyo elimu endelee kutolewa kwa wananchi wasijenge chini ya laini za TANESCO. Kwenye kuongeza vifaa huwa kuna fomu ya kujaza. Anarudi TANESCO anasema, jamani, mimi lodi yangu ilikuwa hivi, sasa naomba niongeze 1 2 3. Na kama ule mzigo unakuwa mkubwa, hata mita itabadilika, kwa sababu hizi mita zetu sisi zimekuwa rated kwa load fulani. Kwa hiyo pale inapoongezeka tunamshauri mteja fanya 1 2 3. Ila hawa ambao wanaongeza kimya kimya, hilo ni tatizo. Tunawashauri warudi TANESCO waseme tunaongeza 1 2 3.
kuongeza kinyemela vifaa vya matumizi ya umeme katika nyumba yako inaweza kuchangia janga la moto. Yes.
Inaweza ikachangia janga la moto. Inaweza ikachangia kwa sababu zipi? Moja, unavyoongeza vifaa yawezekana ukawa umezidi conductor ya waya uliyofanyia wiring. Namba 2, unaweza ukawa umezidi hata circuit breaker uliyoiweka ndani mwako isifanye kazi tena. Tatu, inaweza ikawa imezidi ukubwa wa main switch hata ulionayo. Kwa hiyo kuwa na kuongeza vifaa bila kutaarifu mamlaka husika, hilo ni kosa kisheria. Kwa hiyo tuwaombe tu wateja wetu, pale anapoona kwamba anaongeza kitu fulani, basi aombe ushauri kwenye mamlaka husika.
Kwa jina naitwa Sefu Nasoro, ni mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Shinyanga RCA. Elimu kwa kweli wanapata elimu, lakini naona kama haiwafikii zaidi, kwa sababu kwanza, kwa mfano kama swala la umeme. Swala la umeme sasa hivi watu wengi tunapojenga nyumba zetu tunaenda kwa wataalamu, wanakupa ramani ya vitu ambavyo utavyokuwa navyo. Lakini sasa hivi kuna watu ambaye wanazidisha vile vitu ambaye katika ile socket ile anakuta ameweka vitu vingi pale mpaka ule waya una hiti, yani unazidiwa umeme. Kwa hiyo maana ya hapo ni lazima ilete nini? Short. Na kuna wengine sasa hivi hata anapochaji simu kailaza pale pale kutwa nzima, yani chaji haitolewi pale, hivyo hivyo iko time yote mpaka inachemka. Kwa hiyo hiyo na yenyewe inaweza kusababisha nini? Majanga ya moto. Kwa upande wa zimamoto, mimi naona wako sawa zimamoto, na mpaka sasa hivi zimamoto wanajitahidi sana kutoa elimu ya mapiga simu. Kwa mfano kama kuna ile namba 114. Ile namba 114 watu wengi wanakuwa hawaijui, lakini ile namba ni ya muhimu mno. Ukipiga ile namba haina maswali yenyewe. Ukipiga tu pale pale inapokelewa, watu wanawahi. Lakini sasa watu tatizo lao, ukishapatikana janga la moto, wanaanza kwanza kutaka kuzimisha wao kabla ya kupiga simu kule. Wakati unazimisha, piga simu kwanza kule ili nani askari wa jeshi la uokoaji lije mara moja. Lakini sasa unakuta wakati huo wanaanza kuzimisha wao mpaka ule moto mwishoni ulikuwa mwekundu, mwishoni ukawa blue. Ina maana paka unazidi.
Kwa majina naitwa Hassan Baruti, ni mwenyekiti wa soko hili la Nguzo Nane. Sawa, sisi hatua ambazo tumezichukua, kwanza kabisa tulitembelewa na jeshi la zimamoto na uokoaji na tukafanya nao mazungumzo ofisini, lakini baadaye pia tulifanya nao mkutano wa hadhara pamoja na wafanyabiashara, wakatupa baadhi ya elimu, kwa maana kuna vitu vinaitwa chakula cha moto vile havitakiwi kuwepo maeneo ya sokoni.
Kwa hiyo kwa wastani, kwa kiasi fulani tuna elimu nayo.
Na elimu kwa mfano labda kuna vifaa vile vya tahadhari vya hatua za awali za kuokoa inapotokea moto usiku au mchana, mnavyo?
Hapana, hivyo vifaa tuna, na kwa utaratibu vifaa hivyo vilitakiwa viletwe na mkurugenzi wetu ili viwepo katika baadhi ya maeneo, hata kama likitokea jambo, hata kama ni usiku, basi walinzi watakuwa wanajua namna ya kuvitumia. Kwa hiyo mpaka sasa nafikiri bado vifaa hivyo havijaletwa na mkurugenzi wetu.
Kwa majina naitwa Alex Steven, ni mwenyekiti wa soko kuu manispaa ya Shinyanga. Kwanza kuhusu swala la majanga ya moto, wafanyabiashara wa soko kuu walishapewa elimu na hawa jeshi la wokovu. Kwa hiyo watu wanauelewa hasa kwa majanga ya moto yanapojitokeza, namna ya kuchukua fire extinguisher, namna ya kufunika, namna ya kumsaidia yule mtu aliyepata labda shoti ya umeme. Mimi nadhani niko pale pale tu kwamba manispaa kama manispaa ibebe haya mawazo na ili wazo au ombi au oni la kufanyia shughuli, hasa kuchukua mkakati wa kununua hivi vifaa vya kuzimia moto kuviweka kwenye masoko yake yote, ili kwamba kwa sababu hivi ni vyanzo vya mapato vya manispaa. Sasa kama ni vyanzo vya mapato ya manispaa, si vyema itokee majanga ipate hasara wakati wao wana uwezo kabisa, kwa sababu unakusanya mapato katika haya masoko.
Jina naitwa Edison Barnaba, mjasiriamali soko kuu.
Kuna mitungi ile ya moto ambayo huwa inakaa maeneo mbalimbali kwamba ni hatua ya kwanza ikitokea moto. Hapa sokoni mnavyo?
Fire wanakuja kutoa semina, lakini ile mitungi ya huduma ya kwanza haipo. Kwa hiyo hata likitokea janga lile unalopewa semina huwezi kufanya lolote, utabaki unauangalia moto. Kuhusu hizi fire extinguisher ambazo zinaonekana zinatolewa na jeshi la zimamoto, lakini mtu mwenye eneo ndio anayelazimika kuzigharamikia zile. Kwa maana hiyo ilitakiwa mkurugenzi wa manispaa ashughulike na lile swala, aweze kuliweka sehemu ambazo zinaweza zikahusika na akawaonyesha wafanyabiashara kwamba hiki ni kitu ambacho kinaweza kikatoa huduma ya awali moto unapoanza kutokea kabla hata jeshi la fire halijafika.